Clatous Chama hakuna siofahamu East Africa yote kwa uwezo wake alionao Clatous Chama. Yaani ukaongelea viungo, Chama ni kiungo bora sana. Mimi nitampokea kwa mikono yangu hii miwili na namkaribisha na nitafurahi sana. Sio mimi tu peke yangu, nitafurahi. Kwanza nitafurahi mara mbili. Jambo la kwanza nitafurahi atakuja kutuongezea kitu pale katikati.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Top Level Tz? Ni time ya kupiga mastori ambayo yanahusu michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Kipindi hiki cha usajili bwana, kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea za ndani pamoja na zile welcome zinakuwa ni nyingi sana. Mudi Kebeshe mwananchi mbele ya kamera, ambaye pia ni mtu ambaye tumekuwa tukipiga naye story na kuzungumza naye mengi ambayo yanakuwa yanahusu timu yake ya wananchi. Mudi Kebeshe, Nungu Nungu, Jonas Mkude, Master katua pale kwa wananchi. Mara mwisho tumepiga story bwana, wewe ulikuwa huna imani na ujio wa Jonas Mkude, bado kauli yako unaishikilia?
Jambo la kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama siku ya leo. Katika jambo la imani sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. La siku ya jana Young Africans Sports Club wamemtambulisha mchezaji Jonas Mkude akitokea kwa wekundu wa Msimbazi. Maana yake kwamba mkataba wake walimaliza wakaachana naye, Yanga tumemchukua. Jonas Mkude ametambulishwa rasmi Yanga jana na amepokelewa baadhi ya mashabiki na wanachama. Mimi binafsi ndo hivyo nimekubali kwa sababu ndo hivyo tayari kashatambulisha kwenye timu yangu ya Yanga, sina namna, lakini kwa mimi kiukweli bado sijampokea.
Shingo upande.
Yaani kwa shingo upande sana, na kama kwa sababu kashatua.
Kwa nini unaona Jonas Mkude kiwango chake hastahili kuchezea Young Africa au ni kwa nini?
Jambo la kwanza sisi ikumbukwe msimu ulioisha katika inaongea kimataifa. Kimataifa tumefika mpaka fainali. Hatukufanikisha kuchukua kombe. Na msimu huu 2023 2024, kwa maana tunahitaji sana tuongeze nguvu zaidi kwa sababu ya kuhakikisha tunacheza klabu bingwa kwa mafanikio na kisha tuwafika fainali na kuchukua kombe la klabu bingwa, sio shirikisho tena. Malengo hayapo. Kwa hiyo mimi binafsi naona kama Jonas Mkude ndani ya kikosi cha Yanga hataongezea kile kitu ambacho tutakihitaji au tutamisi, na ukizingatia kwamba namba ambayo anacheza Jonas Mkude tunao watu wengi pale, kuna Mudathir Yahya, kuna Sure Boy pale katikati. Kwa hiyo nisingeona bado tena wanaongezeka tena wazafu namba zile zile.
Maana yake Mudi Kebeshe unahitaji mchezaji wa kukupa kikombe sasa hivi, sio kukufikisha makundi wala fainali.
Ndo maana yake nahitaji yani mchezaji wa kuamua matokeo muda wote, haijalishi ligi ya ndani, kimataifa, na sana sana sisi yani, kwa ligi ya ndani tushamaliza mapema sana, kwa sababu kikosi ambacho kipo yani hata kama tusipongeza nguvu kwa ligi ya ndani hamna kutusumbua. Ila kimataifa inabidi tuwekeze nguvu nyingi sana. Na kisha tuna uhaba wa winga, japokuwa wapo lakini bado tuna uhaba namba 10 pale kwa Aziz Ki bado tuna uhaba nao. Kwa hiyo mimi ningependa sana viongozi wangu waongeze nguvu katika hii nafasi kuliko kuongeza namba ambazo tayari wachezaji wa ile nafasi bado wapo na wanafanya vizuri kweli kweli. Kwa sasa hivi yani naona bado kuna changamoto ya watampa changamoto kubwa sana kocha huyu mpya kupanga yani nani aanze, nani amalize, nani acheze mechi gani. I say kitu bado kwangu kinanisumbua sana akilini mwangu, bado nawaza kwamba imekuwaje, lakini ndio hivyo kashafika basi hasina namna.
Wanasema katika wachezaji ambao wametangazwa kusajiliwa na Yanga tayari kwa msimu huu hapa, Nickson Kibabage tu ndo mchezaji ambaye alikuwa na uhakika wa kucheza pale alipotokea. Mganda yule wanasema ni mchezaji ambaye alikuwa yuko huru, hana timu. Jonas Mkude amepewa thank you akiwa hajacheza kwa kipindi kirefu. Wanasema hii vipi wananchi? Watu wanahitaji kwenda kushindana kwenye soko la wachezaji, nyie mnachukua wachezaji ambao walikuwa wanaelea tu.
Na ndio maana narudi kusema kila nikitafakari kwa kina, mimi bado naona Jonas Mkude kuja Young Africans Sports Club, yani viongozi wangu kumsajili, mimi naona kama bado tunaendeleza ile bato ya Kariakoo. Umeelewa? Yaani bado tunaendelea bato, yani inamaanisha dabi. Unajua dabi ya Kariakoo yani ina Ina upinzani mkubwa sana, kuna dabi uwanjani, kwenye usajili, unaona, kwa sababu wao walichukua Saido Ntibazonkiza mwaka jana baada sisi ya kuachana naye, kwa ndio maana viongozi wangu naye wamediriki kumchukua tena Jonas Mkude, yaani mradi tu na sisi kwamba tulipize.
Vile vita na kukomoana.
Lakini ukiangalia Jonas Mkude kuja ndani ya kikosi cha Yanga, sisi ndo tumemsaidia Jonas Mkude kupata timu iliyo bora kuliko Jonas Mkude atakapotusaidia sisi ndani ya Yanga. Yaani uhitaji wetu sisi kwa Jonas Mkude ni mdogo kuliko yeye baada ya kusajiliwa Yanga alivyofurahi. Na ndio maana nasema sio mimi tu.
Yanga haijapata kitu bora, ila Jonas Mkude amepata sehemu bora.
Ya, sisi Yanga hatujapata kitu bora. Huo ni ukweli usiopingika. Ila Jonas Mkude ndo amepata timu bora. Kwa hiyo yeye ndo kafurahi zaidi kuliko sisi tulivyofurahi. Na hiyo naongea sio mimi tu, kwa sababu hii karibia wanachama na mashabiki wengi sana wamekuwa wakinung'unika sana, na naamini wao wangepata nafasi ya kuzungumza kama sehemu kama hizi au kukutana na viongozi wangeongea hata zaidi ya ninachozungumza mimi hapa. Yeah.
Ndio. Bwana, leo kila siku kutokana na hiki kipindi cha usajili yanaibuka mambo mapya. Leo story ambayo ni kubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye vyombo vya habari ni kutua kwa Clatous Chota Chama ndani ya wekundu wa Msimbazi. Na kubwa ambalo limechagiza hili pia ni kwamba Chama hakuwa kwenye safari ya wachezaji walioondoka kwenda Uturuki kwa ajili ya pre-season kwa timu ya Simba. Story hii ni kubwa sana, nadhani pia umekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Endapo Clatous Chota Chama atasaini pia kwa wananchi, Jonas Mkude umemkataa na wewe umesema ile dabi ya nje ya uwanja wewe huikubali kabisa. Endapo Clatous sasa atasajiliwa na viongozi wako wa Young Africa, yenyewe utaichukuliaje na utampokea?
I say kwa Clatous Chama hakuna siofahamu East Africa yote kwa uwezo wake alionao Clatous Chama. Yaani ukiongelea viungo, Chama ni kiungo bora sana katika ligi ya Afrika Mashariki, tuseme tu hata bara la Afrika yote. Kwa hiyo Clatous Chama mimi leo hii kama kweli viongozi wangu wataona kwa jicho la tatu, wakamchukua Clatous Chama wakamsajili, mimi nitampokea kwa mikono yangu hii miwili na namkaribisha na nitafurahi sana. Sio mimi tu peke yangu, nitafurahi. Kwanza nitafurahi mara mbili. Jambo la kwanza nitafurahi atakuja kutuongezea kitu pale katikati, umeelewa? Na kama Mayele pia atabaki, maana mpaka sasa hivi kuna kizungumkuti, yani 50 kwa 50, bado hatuna uhakika kama atabaki au anauzwa. Kwa hiyo kama akiongezewa mkataba na akibaki Mayele afu na Chama, I say Mayele mpaka ligi inaisha atakuwa na goli karibia 186 au 200. Umeelewa? Kwa hiyo mimi furaha yangu kwanza nitafurahi anakuja kutuongezea kitu ndani ya kikosi chetu cha Yanga. Pili nitafurahi wale upande wa pili, manake upande wa pili wenzetu wale wataumia zaidi, na kama unavyojua Simba na Yanga si furaha yetu wananchi Simba tuone wananyanyasika na kuumia, na wao vile vile wataona sisi tunanyanyasika na kuumia. Kwa hiyo nitafurahi atakuja kutuongezea kitu ndani ya kikosi chetu cha Yanga. Pia nitafurahi kuona makolo kule wanalalamika sana, hususan mashabiki wanateseka.
Wanateseka.
Kwa hizo ni furaha mbili hizo ambazo nitakuwa nazo mimi ndani ya moyo wangu, na sio mimi tu.
Bwana mlikebesha, lakini kabla wakati tunataka kuanza hii interview, kuna ndugu yetu wa kuitwa Baba Levo. Huyu pia ni shabiki sana wa Mwananchi, lakini ni mtu ambaye amekuwa karibu na GSM na timu ya Yanga. Baba Levo ameposti kuwa kumwaga rasmi Mayele, na yeye akasema da, kwa heri kaka, akiwa ameweka zile emoji za kulialia kwamba ni rasmi sasa Mayele hayupo tena ndani ya Yanga, kwa taarifa ambayo ameposti muda mfupi uliopita Baba Levo. Hii kama ni rasmi, mzee wangu, kwako pia sitakuwa ni kidonda kingine.
Kitu kimoja tu, kwa sababu tangia dirisha la usajili limefunguliwa, kumekuwa na vikao vingi sana kuhusu mchezaji Fiston Kalala Mayele, na inasemwa kwamba Fiston Mayele anataka aboreshewe mkataba wake, yani kwa maana mshahara alipwe zaidi ule ambao analipwa sasa hivi, anataka alipwe kiasi cha milioni 40 kwa mwezi. Ukiangalia timu zetu za Afrika bado, hususan Afrika Mashariki, bado hatuna uwezo wa kusema kwamba tuwalipe wachezaji kwa pesa hiyo kwa mshahara kwa mwezi milioni 40 ni nyingi sana kulinganisha na vipato ambavyo tunaingiza kwa mwezi au kwa mwaka. Kwa hiyo hata hivyo, kabla mimi nishauri viongozi wangu kama kuna uwezekano wa kumuuza, kama anataka pesa nyingi, kwa sababu tuna mkataba naye tumuuze. Tutapata faida, tutapata faida ya pesa, pia tutapata faida ya kutupa nafasi ya kusajili wachezaji wengine, kwa sababu mshahara wake unaweza kulipa mshahara hata wachezaji watatu. Kwa wachezaji wetu ukiangalia toka wachezaji wawili watatu.
Ukasajili wachezaji wawili watatu.
Kwa hiyo Kama ni kweli rasmi, basi viongozi wa Yanga ni wasihofie, wasinungunike, ni wasiwe na mashaka juu ya Fiston Mayele kutangazwa, bwana huyu sisi bwana tumemuuza kwa pesa hii, kwa sababu ile akiuza hata uza milioni 200 wala milioni 600. Na ndio naongelea kwenye B, kwa hiyo kwenye B huko ni pesa nyingi sana. Ni sio B, sio mi, ni B. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Kwa hiyo kama Baba Levo unajua, ukiangalia kwa kweli katika mashabiki na wanachama wapenzi wa Yanga, Baba Levo huwezi kumtoa. Kwa hiyo inawezekana na yeye kuna kigogo yupo kule ndani kwa naye anajuana naye, kwa akampenyezea kidogo. Kwa hiyo kama imefikia hatua hiyo, basi viongozi wangu na washauri wasiwe na mashaka kutujuza mapema ili pressure ipungue, tuendelee na mambo mengine.
Mambo mengine. Bwana Modi Kebeshe, tumeongea sana, tetesi ni nyingi na mambo ni mengi. Zikitokea exclusive nyingine mapema sana tutapiga story, au sio?
Sawa ndugu yangu, tuko pamoja.